Anauliza swali Muislamu, anasema nimesafiri sehemu, nimekwenda kikazi, ila sina uhakika na hiyo kazi, ila ikipatikana huenda nikawa na mkataba wa miaka 2. Je, naruhusiwa kusali safari? Sala ya safari kupunguza. Unaashiria masala yako katika vitabu vya ilmu, masala yako katika vitabu vya ilmu, nayo ni masala ya safari ya maaswi. Je, inaruhusiwa kupunguza au hairuhusiwi kupunguza? Masala yako katika vitabu vya ilmu haya, na ni swali lizuri kwa kweli, maswali mazuri mazuri ya kielimu, mashaallah. Watu wenye kusafiri wako sempuli mbili, ndio pale unasikia alfuqaha wanasema al-asi bisafarihi wal-asi fi safarihi, mwenye kuasi kwa safari yake na mwenye kuasi ndani ya safari yake. Hao ni watu wawili tofauti. Mwenye kuasi kwa safari yake ni mtu ambaye kasafiri safari ya maasi, yani amesafiri hiyo safari kwa sababu ya maasi, hasafiri illa laisa illa, hasafiri isipokuwa maasi, alisafiri kwa sababu ya maasi, laisa illa, hakuna kilichomtoa penye anaishi mpaka akafikia kusafiri isipokuwa ni maasi. Mfano mtu anasafiri kwa sababu ya kwenda kuzini. Mnafunga safari, mnaenda twende tutaweza kuzini sehemu kadhaa, tunasafiri. Au mtu anasafiri kwenda kuchukua riba, acha tusafiri twende sehemu fulani ndo tutachukua riba. Hiyo safari fuqaha wanamuita huyo mtu al-asi bisafarihi, mwenye kufanya maasi kwa safari yake. Hii safari wengi katika ulama wanaona kwamba huyu mtu hato punguza sala, hato sali sala ya safari, kwa sababu sala ya safari sahih ala sahih ni kupunguza, hatopunguza sala zile za rakaa nne nne. Ama al-asi fi safarihi, mwenye kufanya maasi ndani ya safari yake, huyu ni yule mfano unatoka safarini, lakini ndani ya safari utafanya maasi. Mfano mwanamke anasafiri hija, anaenda hija bila maharimu, safari yake si haramu, hii safari sio haramu, lakini haramu ameifanya ndani ya safari. Maana yake kwenda hija ni safari ya wajib au ya sunna, au mtu unaenda unasafiri unaenda kufanya biashara lakini ukafanya majanga huko njiani, yaani umesafiri kwenda kufanya kitu ambacho ni kinakubalika, ni cha halali, lakini ukafanya unafanya maasi huko safarini mwako, huyo anaitwa kwenye elimu ya fiqh al-asi fi safarihi. Huyu atapunguza sala, huyu anachanga sala, haina neno. Subhanallah, masala unakutana mtu anauliza kitu, lakini watu wanafaidika kwenye mengine mengi, na nadhani kwamba hili watu wengi walikuwa walijui. Mfano wake ni mfano kama kisi anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, anasema mfano ni kama mtu mwenye kuwa na nyumba yake. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, wal farqu bainahuma anna al-awwal, yani mtu uko na nyumba yako ukampangisha mtu anakuja kuishi, lakini akasikia mziki akafanya maasi humo kwenye nyumba, huyo inajuzu kumpangisha, lakini umkataze hilo jambo. Ama mtu anakuja kupangisha nyumba yako kwa sababu ya kuweka na sehemu ya mziki, kwa sababu ya kuweka hilo swali shawahi kunijia, mtu anaomba tumpangishe kwa sababu ya kuweka tuseme salon de coiffure, atakuwa na nyua panki. Au mtu anakuja kupangisha nyumba yako kwa sababu ya kuweka mziki, yani wanaitagaje nyumbani, mshasahau, yani nafasi ya mziki, yani atauzisha mathalan kanda za muziki na nini, hiyo haijuzu kumpa nafasi. Hao watu wawili wako tofauti kabisa. Na huyu mtu ambaye amesafiri kwa sababu ya kazi, Kazi yenyewe ni halali, kazi yenyewe ni halali, kwenda kutafuta kazi ni halali, lakini hujajua ni kazi gani, kwa sababu mtu kutumika, mtu kufanya kazi ni jambo limehamasishwa kwenye sheria, kufanya kazi. Lakini hii kazi ambayo unaenda sijaijua kama ni ya haramu au ni halali. Tunakwambia utasali sala safari, kwa sababu hapa inabidi hata kuchakachua masala. Je, safari ya maasi kweli mtu astahili kusali sala ya safari kupunguza? Je, pana dalili? Haya ni masala yengine tunapita kwa sababu sio tumeulizwa, yanastahili kuikalia chini, tutizame kauli ya nguvu. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi anasema kwenye kitabu chake Majmuu al-Fatawa eti wa amma idha kana asiyan bisafarihi kaqat'i at-tariqi wa ghayri dhalika fahal yajuzu lahu at-tarakhusu birukhas as-safar kalfitri walqasri. Ikiwa mtu ni atafanya maasi kwa safari, hapana atafanya maasi ndani ya safari, yani ile safari yake yenyewe ni ya maasi. Mathalan kama mtu anasafiri kwa sababu ya kwenda ni kibaka, aende kufanya ubakaji kwenye nyumba ya kwenye nchi ya watu, ndio ni nchi ulinzi ni mdogo, anasafiri kwenda kurarua watu njiani, kuwapora watu. Je, huyo anaruhusiwa kurahisishiwa kwenye safari yake kupunguza sala na kuacha kuswaumu? Fihi nizaa, anasema pako tofauti. Famadhhabu Malikin wa Shafi'i wa Ahmad annahu la yajuzu lahu alqasr wal fitr, haijuzu kupunguza wala kula mchana. Tunaona sala la safari kupunguza. Wa madhhabu Abi Hanifa yajuzu lahu dhalika, Abu Hanifa anaona kama inajuzu. Kwa hiyo haya ni masala maadamu aliyeuliza sio yameuliza, hatuyajibu sana na kuleta dalili na kuonyesha kauli ya nguvu, hatulete hayo yote, lakini tuajue kwamba hiyo safari yake maadamu hajajua hiyo kazi ni kazi gani, anaruhusiwa kupunguza. Atakapojua kama ni haramu, hapo ndio aje kutuuliza sasa, je, kupunguza kwenye safari ya maasi inajuzu haijuzu? Kwa nini situjibitu hapa, sitaki audio ndefu. Wallahu alam.